Na maspika wa mabunge ya kaunti zilizoko katika eneo la bonde la ufa pamoja na wawakilishi wadi wamempa katibu mkuu wa Jubilee Rafael Tuju makataa ya siku 7 amwombe naibu rais msamaha au la ajiuzulu, la sivyo watasusia kutoa ada wanayolipa katika chama cha Jubilee.
Na wakiongozwa na spika wa kaunti ya Uasin Gishu David Kiplagat, viongozi hao wamemtetea naibu rais na kusema kwamba Tuju amemkosea heshima kutokana na matamshi ya kuzima azma ya Ruto kuwania urais mwaka 2022.
Telling Tuju categorically, if he is not supportive of the leadership of Jubilee, let him resign, let him join Raila or whoever wants to join, and leave our Jubilee party alone. And if he's not going to do so, we are giving him 7 days to apologize or resign, or else we are going to withhold any subscription that we are making to that Jubilee party.
Is Handshake a political party registered in Kenya that the deputy president of that political party is Raila Odinga? If Handshake is not a political party, the only political parties we know and coalitions is Jubilee and NASA. So that handshake, as we support it, it is not having any thoughts or any good will for other people.